Mambo vipi mpendwa mtazamaji, leo tutakwenda kuzungumzia kanuni 10 za pesa. Kanuni ya kwanza, usikope pesa yenye riba kwa ajili ya kuanzisha biashara. Usikope pesa ya riba kwa ajili ya kuanzisha biashara. Endapo utafanya hivyo, utakuja kujuta. 2, usitumie pesa ambayo haipo mkononi mwako. Mfano, kuna mtu kakuahidi Ijumaa nitakupa pesa. Kwa kuahidi Ijumaa atakupa pesa, wewe uanze kuitumia leo ukiwa na hakika kwamba Ijumaa utapata. Ukifanya hivyo hutafanikiwa. 3, weka akiba kwanza kabla ya kuitumia pesa yote ile unayopata. Yaani kupata pesa pap, cha kwanza weka akiba. Ukishaweka akiba hiyo nyingine ndio unaweza kutumia. Tena utumie kwa ustaarabu mzuri, sio utumie ovyo ovyo. Kanuni ya 4, usipende kuomba pesa ovyo. Yaani unakutana na mtu tu, wewe naomba 5,000, naomba 10,000, naomba buku, naomba jelo. Hapana, ukiwa na tabia hivyo pesa itakukimbia, hutaipata pesa. 5, usipende kukaa na pesa, usipende kutunza pesa, penda kuwekeza kwenye miradi, kwa sababu ukiwekeza kwenye miradi itaendelea kuzaa, lakini ukiitunza ndani au ukiweka benki haitaendelea kuzaa. Kanuni namba 6, usimpe mtu pesa au usimkopeshe mtu pesa ambaye una hofu au humwamini kwamba atalipa. Usimpe, kwa sababu unaweza kumpa akaondoka mazima, akaondoka moja kwa moja, hapo utakuwa umepata hasara. Kwa usimpe mtu ambaye una mashaka naye. 7, usipende kujiweka mdhamini au usipende kujiweka kama mzamana, kwa sababu endapo yule uliyemkopesha atakimbia, wewe ndio utaingia gharama za kumlipia deni lake. Kwa hiyo endapo utamlipia deni lake, wewe utakuwa umejipunguzia fedha. 8, usitembee na pesa mfukoni, yaani usipende kutembea na pesa nyingi ambayo hujaipangia matumizi yake. Usipende kutembea na pesa ya akiba, yaani unachukua pesa ya akiba unaweka mfukoni unatembea nayo tu. Utajikuta umetumia pabila kukusudia, yaani unajikuta tu umeitumia. So usipende kutembea na pesa ya akiba. Usipende kutembea na pesa nyingi ambayo huna matumizi nayo au huna kazi nayo, kwa sababu unaweza kuona kitu cha bei nafuu ukajikuta umenunua, afu mwisho wa siku umeharibu bajeti nyingine. 9, tunza pesa zako vizuri. Zitunze katika hali nzuri ambayo una uhakika kwamba wadudu kama panya hawatakuja kuziharibu au hazitanyeshewa na mvua. Zitunze pesa zako vizuri. Hizo unaweza kuzipeleka benki au kuweka kwenye mitandao ya simu, lakini kwa njia ya simu sio nzuri sana, ni afadhali ukazipeleka benki. 10, matumizi yako ya pesa yasizidi kipato chako. Yaani hutakiwi kuzidisha, yaani kiasi unachokipata kiwe chini halafu matumizi yako yawe juu. Hiyo hairuhusiwi. Hizo ndio kanuni 10 za pesa, na kuomba uweze kusubscribe channel yetu ya Badeda.